Ilala, naomba nione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kusimama kwenye jukwaa lako la kampeni. Na mimi ndugu zangu wa Ilala nimesimama hapa kutoa ushuhuda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 pale ambapo hayati John Pombe Magufuli alitutoka, nakumbuka pale Dodoma ulisimama mama yetu ukasema, niliyesimama mbele yenu ni rais mwenye jinsia ya kike. Yale maneno binafsi yalinipa tumaini kwamba mbele yetu amesimama kiongozi jasiri wa kuliendesha taifa letu. Lakini kama vile haitoshi, wakati unalihutubia bunge kwa mara ya kwanza toka umeapishwa, Mheshimiwa Rais, ulisema tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, ulisema nitayaenzi mambo mema yote ambayo watangulizi wangu wameyafanya. Mheshimiwa Rais, nimebahatika baada ya kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi kufanya ziara mbalimbali katika taifa la Tanzania. Lakini vile vile nimetoka jana Ileje kwenye kampeni ya mgombea mwenza. Nimezunguka kuanzia Newala Plateau kule kwa mzee Mkuchika mpaka Mtukula, Kilwa, Kigoma, Tarime, Mwanza, Uheheni, Ubenani, Unyakyusani. Kila mahali ukienda unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maji. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye barabara. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi anavyojaribu kumtua mama ndoo kichwani, anasogeza maji karibu na mama. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kina mama, anajaribu kuwatoa kuni ili watumie nishati safi. CCM oye! CCM oye! Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan aliyesimama kwa ujasiri siku ile ambapo taifa lilikuwa limejaa hofu. Wapinzani tulizani tutapita katikati. Kulikuwa na miradi ya kimkakati 17. Tukasema hatoweza. Mama akawa calm, akawa na utulivu, na hizo ndio sifa za uongozi. Alisema tawaenzi. Mwaka 71 hayati baba yetu wa taifa aliongoza kuhamasisha Watanzania kwamba kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni uhai. Ilipofika mwaka 73 kule kwetu Iringa likatoka tamko la siasa ni kilimo. Mwalimu alisisitiza kwamba siasa isiwe maneno, tutafsiri maneno kwa vitendo. Baada ya miaka 53 ya maneno haya aliyosema Mwalimu, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kukifanya kilimo kwa vitendo. Mwalimu alisema elimu isionekane ni mahali pa kukimbia kwenda kulima. Alisema na elima jasho lake analijenga taifa. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio maana ameongeza ruzuku ya mbolea kutoka tani 300,000 kwenda zaidi ya tani 1,200,000 ili wananchi walime. Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza Umwagiliaji katika nchi yetu, tuondoe njaa, na anaenzi mambo ya Mwalimu Nyerere kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Lakini kama vile haitoshi, ndugu zangu wa Dar es Salaam, Dr. Samia Suluhu Hassan ameishi kwa vitendo. Dar es Salaam ni jiji kuu la kiuchumi. Unapozungumza Brazil, unazungumza Sao Paulo. Unapozungumza Uingereza, unazungumza London. Ukizungumza Kenya, unazungumza Nairobi. Unapozungumza Tanzania, ni Dar es Salaam. Ukitaka kujua kiongozi anayejua uchumi, muone Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoshughulika na Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam, fumbeni macho kidogo, fikiria hizi barabara za mwendokasi zitakapokuwa zimekwisha, Dar es Salaam itakuwaje? Fikiria, Dar es Salaam ni lango kuu, uwanja wa kimataifa, ndipo watalii wanatawanyika kwenda Serengeti, Ngorongoro kwa ajili ya uchumi. Tulivyokuwa na hofu, Dr. Samia Suluhu Hassan alionyesha kama mama mwenye machungu anaipenda nchi yake, akacheza filamu ya Royal Tour. Mimi nilikuwa waziri kivuli bungeni, nilikuwa na challenge serikali kwamba watalii waongezeki. Mama akacheza Royal Tour. Leo juzi tulikuwa Mikumi, pale uwanja wa ndege wa Mikumi magari yamejaa hapatoshi, watalii wanaingia nchini. Ukienda Arusha, Serengeti, watalii wapo nchini. Leo kwenye nchi yetu hakuna low season wala high season, watalii wanamiminika, pesa zinaingia, madaraja yanajengwa, barabara zinajengwa, wananchi tunaenda kusonga mbele zaidi. Lakini yale mambo ambayo tuliona hataweza, alisema tayaenzi katika miradi 17 ya kimkakati. Ndege alizikuta 11, akaongeza 5. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwepo na ya mizigo. Daraja la Busisi lilikuwa halijaisha, akalimaliza, biashara inafanyika. SGR ilikuwa haijaanza kufanya kazi, mama akafanya kazi. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, mabadiliko hayatokei mara moja. Mabadiliko ni mchakato. Ukisoma historia ya dunia ilivyoanza kustarabika, dunia ikasema tukomeshe biashara ya utumwa, slave trade, lakini imechukua miaka 200 kukomesha biashara ya utumwa mpaka leo, lakini bado kuna human trafficking, bado hayo ni mabadiliko. Lakini kwa mwanamke duniani kupiga kura imechukua miaka 100. Na ni juzi tu hata Saudi Arabia mwaka 2015 ndio wameruhusu mwanamke apige kura. Kwa nini nasema hivyo? Mabadiliko hayawezi kwenda kwa haraka haraka kama tunavyozani, kwa sababu hawa watu sio mbuzi, ni watu wanafikiri, wanabisha, wanahoji. Lakini tunahitaji kiongozi mtulivu. Tanzania ina utulivu wa kisiasa, Tanzania ina utulivu wa kiuchumi, Tanzania ina utulivu wa kijamii. Na ndio maana unakuta Wahehe wanataniana na Wangoni, wanataniana na Wasukuma. Unawakuta Wahaya wanataniana na Wakurya, wanataniana na Waha. Kila mahali jamii yetu inapendana, na niwaambie Tanzania ni nzuri sana tukikaa kwa pamoja. Ninalotaka kusema, kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ninatambua kuna vijana hawalioni vibe la maendeleo ya Dr. Slaa. Kuna watu barabarani huko hawalioni vibe kabisa la maendeleo. Nataka niwaambie vijana, Dr. Samia Suluhu anaelewa, ndio maana anajali. Ukichukua namba hazidanganyi. Tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni mbali zaidi. Tuna wajibu wa kuliandaa taifa. Niwaombe vijana wa Tanzania, msikubali tukachoma kijiji chetu ili tuote majivu. Kataeni, kataeni. Tanzania ni bora na ni ya muhimu kuliko mtu moja moja. Natambua kuna kijana umetafuta kazi labda miaka 7 hujapata kazi, lakini yawezekana shangazi yako amepata, mjomba wako amepata, kwa sababu nafasi za kazi hazitoshi.
Natambua kuna watu hawaelewi vaibu la Dr. Samia Suluhu Hassan. Inawezekana nesi moja ulienda hospitali akakujibu vibaya, akakuhudumia vibaya, lakini hiyo haimaanishi afya nzima, wizara ya afya ni mbovu. Yawezekana kuna polisi moja alikufanyia vibaya, haimaanishi jeshi letu la ulinzi na usalama lote ni baya. Hawa ni binadamu. Niwahakikishie Watanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan anaipenda Tanzania, ndio maana halali anatafuta pesa, analeta mikakati. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nendeni kwa ujasiri kwa vijana wenzenu, kwa wengine wakisema kwa nini unataka CCM irudi, kwa nini unataka Dr. Samia Suluhu Hassan? Usiseme maneno mengi, kwa upole na unyenyekevu onyesha barabara zilizojengwa, onyesha vituo vya afya, onyesha elimu, mikopo, kazi kubwa ambayo ameifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe ili tumpe ujasiri kiongozi wetu, tumpe ujasiri mama yetu, apate kura za kutosha, za kutosha, za kutosha. Tulikuwa Kigoma kule wanasema za kutosha, za kutosha na kulundika. Hebu Ilala tuseme kura za kufanyaje? Za kutosha, za kutosha na kulundika. Tumfanye rais wetu atembee kifua mbele kwamba Watanzania wanamuunga mkono na dunia ijue tunaye rais jemedari ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wana Ilala hoye! Dr. Samia hoye!